We mjinga, unapata wapi jeuri ya kulala na mchumba wangu?
We boya, hebu kuwa na heshima basi. Unaingiaje chumbani kwa watu bila hodi? We unamwacha vipi mke wako mpaka anakuja kulala na mimi?
Steve, lakini mimi nilikuambia kuwa huyu mwanamke ni malaya. Tatizo lako usikilizi watu wazima.
Malaika, ni nini hiki umenifanyia?
Sikia we boya, unaweza ukawa tajiri lakini kama haupendwi, kubali haupendwi tu. Kwanza tokeni hapa kabla sijawachakaza. Eti oh, unapata wapi jeuri ya kulala na mke wangu? We unajua huu ni mwaka wangapi mimi nipo na huyu mwanamke?
Steve mwanangu, tuondoke tusije tukazua balaa lingine hapa.
Mama, kwa nini lakini huyu mwanamke ananifanyia hivi? Na ili kuonyesha kuwa amedhamiria kunisaliti, eti anajifanya amelala na hasikii hizi kelele zote.
Wewe kama ulikuwa hujui, leo ndo unatakiwa ujue kuwa huyu mwanamke huwa anatumia vinywaji vikali na madawa ya kulevya. Kwa hiyo acha sisi tunaomjua tubaki naye. Wewe kama vipi jikatae.
Ina maana Malaika anatumia pombe na madawa ya kulevya?
Steve, kwa nini lakini unamlilia huyu mwanamke wakati ameshakusaliti? Hebu tuondoke, utapata mwingine huko mbele.
Lakini mama, nampenda sana Malaika.
Hebu toa ujinga wako hapa. Sikukuzaa mwanaume ili uje ulilie wanawake. Tafadhali naomba tuondoke.
Steve mpenzi, unaendeleaje?
Umekuja kutafuta nini nyumbani kwangu? Naomba uondoke sasa hivi.
Nawezaje kuondoka wakati haupo sawa? Tafadhali Steve, naomba niambie una tatizo gani mpaka unakuwa na hasira kiasi hiki?
Wewe malaya, umefuata nini nyumbani kwa mwanangu? Hebu ondoka hapa sasa hivi.
Mama, kwani nimekosea wapi? Mbona unanitukana?
Toka bwana, unajifanya huelewi chochote. Wakati jana ulilala hotelini na mwanaume mwingine hadi asubuhi, na usije ukakataa kwa sababu tumekuona kwa macho yetu.
Mbona sikuelewi mama? Mimi jana nilikuwa hotelini na rafiki yangu cha usiku, na yeye ndiye niliyelala naye, wala hakukuwa na mtu mwingine zaidi yetu.
Kwa hiyo unataka kusema tunakusingizia? Kwanza wewe ni mwanamke wa aina gani? Unatumia madawa ya kulevya? Yaani unamsaliti mwanangu alafu unataka kuniletea mikosi nyumbani kwangu. Hebu toka bwana.
Mama, shikamoo.
Marahaba cha usiku, karibu.
Asante. Mambo Steve?
Poa, karibu.
Asante.
Haya Steve, ngoja nikuache na mgeni. Mimi naingia chumbani.
Sasa mama, kwani huyu mgeni ni wangu au ni wako?
Ni kipi hapa usichokielewa mwanangu? Hivi unadhani utakuwa single mpaka lini? Hebu usiniangushe bwana, changamkia hiyo fursa upate mke wa kumuoa.
Kwani nilikuambia natafuta mwanamke wa kumuoa? Mbona unafanya vitu vingine bila kunishirikisha mama?
Steve, mama yako anakupenda ndio maana anataka uwe na mtu atakaye kuliwaza.
We dada, mamangu si ndo kakutafuta na kukuleta hapa? Sasa mwambie yeye ndo akuoe. Mimi sitafuti mke sasa hivi.
He? Mbona umekuwa na kiburi hivyo mwanangu? Yaani mama yako anakutafutia mke unamkataa, au unataka kuokote malaya mwingine tena?
Mama, tafadhali naomba uniache. Sitaki ugomvi na wewe.
Habari yako kiongozi?
Salama, karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa natafuta kazi. Nikaambiwa kuwa hapa mnahitaji mtu wa mauzo, na mimi nipo vizuri sana kwenye hiyo sekta.
Wewe si ndo niliyekukuta na mchumba wangu hotelini, tena ukawa unanijibu kwa jeuri. Kumbe huna hata kazi.
Hapana mkuu, sikutegemea kuwa nitakuja kuomba kazi kwako. Lakini hata hivyo, nililipwa kufanya vile. Sikutaka kabisa, ila shida tu ndo zilinifanya nikubali.
Ulilipwa na nani?
Naomba unisamehe kaka, yale yameshapita na haitakuwa vizuri nikiwataja walionilipa, kwa sababu itakuwa kama tunarudisha mambo nyuma tena.
Chagua kimoja, utawataja upate kazi au utanyamaza ukose kazi.
Sawa, acha tu nikwambie, cha usiku ndo aliyenilipa, na yule mama uliyekuja naye siku ile ndo aliyemtuma cha usiku.
Unamaanisha mama angu?
Ndiyo, ni yeye.
Kumbe ndo maana aliniambia amesikia Malaika yupo hotelini na mwanaume mwingine na kunitaka twende tukamfumanie.
Kumbe yeye ndo alihusika kufadhili huo mpango.
Ndiyo, na alifanya hivyo ili umuoe Chausiku badala ya Malaika.
Kwanza Chausiku si rafiki yake Malaika?
Ndiyo, ni yeye.
Huyu mama ni nini hiki ananifanyia lakini? Hebu sikia, nataka leo jioni uje nyumbani kwangu. Mimi nitamuita Malaika na Chausiku ili tuweke mambo sawa.
Sawa kaka.
Karibu sana Alex.
Huyu kijana mzinzi amekuja kufanya nini hapa? Huyu si ndo alilala na Malaika huyu?
Mama, naomba utulivu. Huyu ni mgeni wangu na sio mgeni wako.
Na huyu malaya amekuja kufanya nini? Yaani Steve, una hata haya. Unaleta watu waliokusaliti kwenye nyumba yako. Au umekuja kuwatambulisha kuwa Chausiku ni girlfriend wako mpya?
Tafadhali mama, naomba unyamaze, kwa sababu hii michezo yote wewe ndo uliyeifanya.
Mimi nimefanya mchezo gani Steve? Hebu ongea kitu kinachoeleweka bwana.
Alex, naomba useme ukweli wote.
Ile siku ulionikuta nimelala na Malaika, Chausiku ndo aliyenilipa. Na akaniambia kuwa ameagizwa na huyu mama, kwa sababu huyu mama anataka mwanae Steve amuoe Chausiku badala ya Malaika.
Chausiku, nilidhani wewe ni rafiki yangu, kumbe wewe ndo adui yangu mkubwa unayetaka niachike ili wewe uolewe.
Sasa kama mama mkwe kanichagua mimi, ulitaka nikatae?
Unafikiri mimi nitachaguliwa mke? Kama mamangu anakutaka wewe, mwambie akuoe. Mimi siwezi kuoa mwanamke mjinga na msaliti kama wewe. Halafu mama, hivi wewe ni mamangu mzazi kweli? Kwa sababu sidhani kama kuna mama anaweza kumfanyia mwanaye vitu vya ajabu kiasi hiki.
Steve mwanangu, lakini huyu Malaika si ameshalala na Alex? Mimi naomba ukubali tu kumuoa Chausiku.
Ni kweli mlinikuta nimelala naye, lakini sikufanya chochote, na mlipotoka tu na mimi nilitoka, ili akiamka asijue.
Hata kama ingekuwa mmefanya kitu chochote, mimi namhakikishia mama yangu, lazima niendelee kuwa na Malaika. Kama mama unamtaka Chausiku, muoe wewe.
Mona, naomba basi namba ya Malaika.
Wewe unataka namba Malaika ya nini?
Nimetokea kumpenda sana yule binti, nataka nimuoe.
Sawa nakupa, lakini tafadhali usije kumwambia kuwa mimi ndo nimekupa namba yake.
Siwezi kumwambia hata siku moja, maana najua nikimwambia nitahatarisha urafiki wenu.
Sawa, andika.
Halo, naongea na nani?
Unaongea na Alex.
Umetoa wapi namba yangu?
Kwa sasa siwezi kumtaja aliyenipa namba yako, ila nimekupigia simu kukuambia kuwa nakupenda sana.
Kama unataka kuendelea kuongea na mimi na hatimaye niwe mpenzi wako, nitajie aliyekupa namba yangu, la sivyo nakata simu.
Tafadhali usikate simu, nasema. Aliyenipa namba yako ni rafiki yako Mona.